MZIZE hauzwi kwa bei yoyote, tunamhitaji sana msimu huu. Ni maneno ya Engineer Hersi ambaye anadai kwamba mchezaji aliyefunga bao la mwisho wa ligi alisumbuliwa sana na timu nyingi. Naomba niwaambie wananchi, sisi sio academy ya kukuza wachezaji. Sisi tunataka kupata mafanikio. Tunahitaji sana MZIZE msimu huu. Ofa ya mwisho ya MZIZE ilikuja ya dola milioni 2, lakini tukasema hauzwi kwa bei yoyote. Tunahitaji mafanikio, hatuwezi kuuza silaha zetu muhimu. Msimu huu ukiisha, tunaweza kufikiria kufanya biashara, alizungumza Engineer Hersi kwenye mkutano huu mkuu, akiwapa taarifa mashabiki ambao walikuwa na kigugumizi kuhusiana na ofa ambazo alipewa Clement MZIZE za kuweza kucheza nje ya Tanzania, ambapo amedai kwamba timu ambazo zilikuwa zinamhitaji ni nyingi sana, na ikumbuke kwamba yeye ndo alifunga bao kipindi hiki kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Simba. Hivyo akadai kwamba kuna timu nyingi ambazo zimemsumbua kama ambavyo iliripotiwa ni kweli, na kudai kwamba ofa ya mwisho ambayo iliweza kutoka kwa MZIZE kutoka kwenye hivyo vilabu vingi ambavyo waliweza kutoa ofa, basi ilikuwa ni ofa ambayo ilikuwa ya takribani dola za Kimarekani milioni 2 ambazo sawasawa na hela za Kitanzania bilioni 5. Hivyo walivyofikia basi wakakaa mezani na kudai kwamba sisi mchezaji huyo hatumuuzi kwa bei yoyote ile, kwa kuwa sisi sio academy ya kuuza wachezaji, yani kukuza na kuuza wachezaji. Hivyo tuna matumizi naye kwa msimu huu, kwa sababu tunahitaji wachezaji wazuri ili waweze kutusaidia kwenye msimu huu. Lakini mbali na hilo, Engineer Hersi aliweza kuwapa hofu mashabiki kwa kudai kwamba kama msimu huu ukiisha, basi wanaweza kufikiria kufanya biashara, kitu ambacho kinaweza kuwa ni pigo kwa Clement MZIZE, maana hapa katikati huwezi jua nini ambacho kinaweza kumpata au kutokea ghafla kiwango kikashuka, basi atakuwa amechezea bahati. Kumbuka kwamba Clement MZIZE aliweza kutakiwa na takriban timu nne, ambapo timu ya kwanza ilikuwa ni timu kutoka Qatar ambayo yenyewe ilimhitaji kwa dola nyingi tu ambazo itakiwa kumpa na mshahara wa milioni 70. Timu ya pili ilikuwa ni Esperance de Tunis ambayo yenyewe ilituma dola la takribani dola za Kimarekani 900,000 ambazo ni sawa sawa na hela za Kitanzania nyingi. Lakini timu nyingine ilikuwa ni Kaizer Chiefs na nyingine nyingi ambazo zilituma dola, na ya mwisho ambayo hajaitaja ilituma dola za Kimarekani milioni 2 ambazo ni sawa sawa na bilioni za Kitanzania 5. Hivyo